Dada. Dada. Latina.
Abe. Nipo huku nje nafanya usafi. Vipi, kuna shida?
Hamna shida. Samahani nakuomba mara moja.
Haya. Ehe, kakaangu. Maana wanasema siku njema huonekana asubuhi.
Ah, ni kweli dada. Unajua toka wazazi wetu walipofariki tumebaki wawili tu, mimi na wewe. Na hatuna msaada mwingine popote pale dada. Kwa hivyo dada, nachokuomba kutoka kwako ni kushirikiana pamoja katika shida na raha ili kuendelea kuenzi wazazi wetu.
Mdogo wangu, najua tena najua sana, na ndio maana mara nyingi nakwambia silaha kubwa katika maisha yetu ni kushirikiana na kupendana, hivyo tu. Na ndio maana ndege wafananao huruka pamoja. Mdogo wangu, mimi nipo na wewe sako tu sako, yaani bega kwa bega. Mdogo wangu, nakupenda sana na nitakujali kama mboni ya jicho langu.
Nashukuru sana dada kwa kunielewa. Kwa sana. Basi mimi naomba nikuache nijiandae niende kwenye mishe zangu.
Shogangu, unaambia mama ananipigia simu sana, una shida gani?
Shogangu, sio Lameki kapata mwanamke mwingine? Yaani hapa hata sielewi kabisa.
Wewe si ulisema wa nini? Wazao miaka tayari.
Yaani shogangu wewe, kwanza subiri.
Vipi, mbona simu nyingi sana mpigia nani?
Subiri kwanza, kuna kitu nataka nifanye hapa. Shogangu nakuja.
Sasa unaenda wapi?
Vipi mpenzi wangu, uko sawa?
Niko sawa mpenzi, vipi wewe?
Mimi niko poa.
Kweli?
Ndio. Ah, samahani, mimi nilikuwa na kazi hapo nimekuita uje saa hizi, nisamehe sana.
Jamani, Lameki na wewe. Ni haki yako.
Kweli?
Mm.
Basi sawa, nashukuru kwa maneno yako matamu. Sawa, sija.
Ehe, nakusikiza mpenzi wangu.
Ah, samahani mpenzi wangu, naomba ufumbe macho.
Kuna nini tena?
Ah, kidogo tu fumba macho.
Haya, sawa.
Naomba ufumbe. Kwa hiki kidogo nilichokuwa nacho natamani nikupe zaidi ya hiki.
Jamani mpenzi.
Mm.
Asante.
Sijali. Ah, mimi nataka niwahi kazini manake muda umenikaba sana.
Ndio unaondoka?
Ndio.
Mm.
Baadaye. Sawa, nikiwa kurudi nitakutafuta, sawa?
Sawa.
Ah, basi baadaye.
Sawa mpenzi.
Ah.
Sasa kwa hilo.
Kwa hiyo nini?
Na nimekaa hapa muda mrefu afu uniambie chochote.
Wewe si nimeshakupanga.
Sasa nauli.
Bwana, kama nilivyokupanga wewe nenda tu.
Furaha iko mbali, sioni afadhali, chozi lanitoka. Nisamehe dunia, nisamehe dunia.
Yaani wewe unazima simu yangu kisa huyu mara yako, si ndio?
Hivyo mwanamke vipi? Yaani unaingia kwenye vyumba vya watu kelele tu unapayuka tu, si ndio? Alafu unanipangia matumizi ya simu yangu, si ndio?
Mm. Nisikize. Wewe ni mpenzi wangu. Nina wajibu na sheria kujua kila kitu kuhusu wewe.
Cha kwanza, simu yangu mimi hutakiwi kunipangia jinsi ya kupokea au kupiga, naamua mwenyewe. Huko ulikotoka umejiangalia kwenye kioo? Umejiona ulivyo? Umejiona sura yako vizuri? Hivi unaweza kuwa na mimi? Mimi kabisa mimi Musa, unaweza kuwa na mimi? Uwe na adabu kwenye vyumba vya watu, kuwa mstaarabu.
Au sio? Yaani umenitumia leo unakuja kuniambia hivi? Nisikilize Musa, hili utalilipia.
Unanitishia? Kwenda huko.
Ndio hivyo dadangu. Kaa chini mwelekezi.
Sawa mdogo wangu, mimi nimekuelewa. Tena nimekuelewa sana. Nitakaa naye na kuzungumza naye, hata usijali kuhusu. Asante sana kwa taarifa.
Haya.
Sasa hizi.
Salamu.
Salama. Dada, ngoja mimi nikuache.
Aya, karibu lakini.
Haya, asante.
Aya.
Baby, kwani huyu ni nani? Mbona katuangalia sana?
Achana naye. Achana naye. Umeniita na kusikiliza.
Mimi nimekuita hapa nikuombe msamaha. Naomba unisamehe mpenzi wangu. Kosa la kwanza sio kosa, kosa kurudia kosa.
Mimi nishakusamehe sana muda mrefu. Lakini swala la mimi na wewe tena kuwa wapenzi haiwezekani.
Lamek, sawa, hata kama una mpenzi Lamek, achana na huyo mpenzi wangu, rudi kwangu Lamek, mimi nakupenda.
Sikia. Ukitaka tugombane mimi na wewe, endelea kuzungumzia hilo swala. Kwanza naona huna kitu kingine cha kuongea. Alafu sikia. Sitaki unitafute tena. Sawa?
Ila wewe nimekumisi, lazima nije. Subiri mama atoke hapa, kina mwenye vikoba huko na
We Beatrice, najua sasa sana una mahusiano, lakini mlete yule kijana tumuone hapa, maanake vijana sasa hivi ni wadanganyifu tu. Haya, mimi natoka.
mama na yeye pigia miki wangu hapa.
Mzee wa mademu sasa hizo wanazingua kinoma.
Wanazingua nini tena?
Unakuta mwanangu umempata demu angalau basi upo naye siku mbili tatu kwa ajili ya msherekee mle bata. Yeye anang'ania na kuganda ni anataka wewe kwako milele mshikaji wangu.
Sikia mwanangu, mademu wa saizi wana mawenge kinyama. Unajua wanazingua. Zingua kichizi. Yaani saizi ukipata demu ni kubutu, unabutua.
Katika kitu ambacho kukiongea mwenyewe nikapita nao, unajua michezo yangu. Kuja kuwepo juzi kati.
Nakuelewa. Nakuelewa mzee Musa, vitu vyako nini wewe.
Kuja kuwepo juzi kati. Kugonganisha magari humu ndani.
Mwanangu wewe unakujuaje? Utakuja kuta umekufa ndani mwanangu. Si unajua tena.
Tushaamua hawa ni
Butua.
nipe uzito.
Chapa ilale. Poa.
Mwanangu mimi hapa nishaona jawa.
Poa.
Niko poa kidogo.
Sikia mwanangu. Mimi pale geto uliacha vitu fulani hivi. Tukastue au si?
Uhakika.
Ndio shataki lakini tutoke hapo.
Hapa tuenzetu mimi sina.
Siku zote ndege mjanja unasa kwenye tundu bovu. Mfungue huyu.
Ah, kumbe ni wewe.
Unashangaa eh? Hmm? Nisikilize tena, unisikilize kwa makini. Unanielewa? Acha kutembea na mabwana za watu. Binti, unanisikia? We binti, ukiendelea dawa yako inachemka.
Tulia mchumba, unajua kutembea na bwana za watu.
Uko sawa? Uko sawa? Simama. Wewe hujaumia? Okay, twende.
Mama, shikamoo. Marahaba mwanangu, za huko?
Salama, kwema.
Ah, kwema, namshukuru Mungu. Hivi umemwona wapi mwenzio Beatrice? Simuoni?
Hapana mama, sijamuona toka asubuhi.
Yaani nimezunguka huko kote namtafuta yeye. Basi ukimuona huko mwanangu.
Sawa mama, usijali, nitakwambia.
Haya, mwambie basi namtafuta.
Haya, poa.
Oa vipi mwanangu? Oa sikia unaliza watoto wa. Oa wewe brother.
Pole sana kipenzi kwa aliyokukuta, lakini nisamehe mimi.
Asante sana mpenzi, lakini ulijuaje kama nilikuwa nimetekwa?
Asubuhi nilivyokuwa nafanya mazoezi ndio tukio hili ndio nilipoliona.
Asante sana kwa kuniokoa, lakini kuna ukweli uliojificha. Ni upi?
Kipenzi, yule mwanamke aliyekuteka Rebeka, nini hiki unafanya?
Kwani wewe unaona nafanya nini?
Rebeka, huyu nani?
Mpenzi wangu.
Oya mzee vipi, mbona kama sikuelewi?
Brother, siongei na wewe.
Oya sikia, naona hapa mnataka mnijazie nzi kitaa, si ndio? Bakini mmalizane wenyewe.
Babe.
Ah, wewe.
Nini niache bwana, niache. Hivi wewe unavyojiona unaona una hadhi ya kuwa na mimi eh? Tena sikiza, nitakuitia mwizi hapa sasa hivi. Umenisikia? Tena usije ukanichanganya kabisa, sawa? Mimi na wewe tushaachana. Umesikia? Hebu nenda huko bwana.
Alinifanya mambo ya ajabu sana.
Pole sana mpenzi, kumbe wote ni wivu wa mapenzi. Sawa, nakuelewa. Nimechoka sana, naomba nikapumzike. Na wewe endelea na majukumu yako.
Basi nilivyokuona. Una habari kama Rebeka ameuawa?
Rebeka?
Yaani ninavyokuambia hivi, sasa hizi watu watakuwa wamejaa huko wanamwangalia tu yeye.
Rebeka katoka kumteka binti sasa.
Ninavyokuambia hivi, Rebeka ameuawa.
Hebu twende twende.
Karibuni sana wanangu, nashukuru kwa kweli kwa kuitikia hata wito wangu. Karibuni sana.
Asante sana mama.
Asante mama.
Na pia mwanangu amenieleza juu ya mahusiano yako na Lameck na yeye, ila naomba mfunge ndoa. Nahisi unaelewa hata vitabu vya dini vinasemaje, sio mnachukuana tu hivi.
Mama, labda nikutoe hofu kuhusu hilo swala. Panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu litafanyika tu hilo swala, hata usijali. Hata usijali mama.
Sawa, nashukuru sana. Eti mwanangu Bichi, sasa unasemaje juu ya hili?
Mama, mimi sina cha kusema, ila kikubwa na shukuru sana, pia nafurahi kwa ujio wa Lameck hapa.
Ndio.
Nashukuru sana mama. Alafu pia nashukuru kwa kunipokea. Binti atakuwa sehemu salama sana. Nashukuru sana.
Asante, nimefurahi kusikia hivyo.